Na thamani ya Simba ilikuwa ni zaidi ya 40 billion. Ukichukulia kama nusu yake ni 20 billion, thamani nzima ya Simba itakuwa ni 40 billion. That was 2018. Na mimi nikwambie, tukifanya transformation, tukimaliza ile pesa 20 billion hiyo hiyo ikitoka ikaingia kwenye akaunti ya Simba, ile haitumiki. Unajua hicho kitu haifanyi nini? Haitumiki, inaitwa ni endowment fund. Itakuwa inazalisha interest tu ambayo kwa mwaka inaweza kuzalisha kwenye 2.8 to 3 billion. Ndio inakuja kufanya nini? Kuendesha ile pesa. Unaweza ukaikopea. Niambie hapa Tanzania ni klabu gani inaweza ikawa na 20 billion zimekaa na hazitumiki? Kuna klabu unajua zinaendeshwa kwa overdraft. Unajua overdraft? Yaani pesa inaisha afu inabidi 5 billion iwe overdraft.
Yaani kwa mikopo tu.
Zipo. Sisi tunaenda kuwa na 20 billion inakaa kama endowment fund, inaleta faida, haitumiki, ni asset ambayo unaweza hata ukakopea. Leo unataka kwenda kujenga uwanja, sijui mazoezi, unaifuata benki, la bana, mimi na asset hapa, dhamana yangu ni 20 billion iko hapa, naweka, nikopeshe 15 billion nitengeneze, security yangu iko hapa. Afu watu wanasema more, si more. Acha hiyo kitu. Na tukifanya thamani ya Simba sasa hivi hapa kama 2018 ilikuwa 40 billion, unafikiri sasa hivi itakuwa kiasi gani? Sisi tunaenda kuwa klabu ambayo inakopesheka, kwa sababu tunaenda kuwa na endowment fund imekaa benki haitumiki. Hakuna klabu, uliza hata hapa kusini mwa jangwa la Sahara, ina fixed, ina pesa karibu 8 to 9 billion, 9 million dollars imekaa. Hiyo nitaka lisema ilieleweke. Kisomi, hiyo ni kisomi. Dirisha dogo tunamsubiri kocha. Sio, si wakati wote.
Wakati wote kwa
Yeah. Tunamsubiri kocha. Kocha akija atafanya assessment, na si ajabu ameshafanya kufanya assessment huko. Atatuambia, atalingana na hali halisi. Tutamsikiliza. Alafu kama kitu cha kufanya tutafanya. Hiyo nimejibu mawili kwa pamoja, la kocha na la dirisha dogo. Huu mgogoro huu sio useme wewe hii kwamba
Ya dabi.
mgogoro ile imezungumzwa sijui wapi kule, sijui Katari, sijui
Qatar. Qatar kuna nini?
imezungumzwa. Mwandishi amesema tulitajwa pale kwamba sisi katika mifano ya kwanza, niseme hakusema Simba, hakusema Simba, ile ilionyeshwa picha kwamba yani unazungumzia matatizo afu unaonyesha picha za wapenzi wa Simba. Mimi kwa maoni yangu mimi, that was uncalled for and it was very unfortunate kutoka kwenye mtu ambaye anatoka ardhi ya Tanzania, ambaye ndiye anasema mwenyekiti wa vilabu, lakini anaamua kuonyesha Afrika na dunia kwamba Tanzania kuna nini? Kuna shida. Ajifikirie mwenyewe hicho alichokifanya, alitaka kuachieve nini? Sasa kama klabu bora ambayo yuko Tanzania unaionyesha kwa dunia kwamba katika Tanzania kuna matatizo, alitaka kuachieve nini? Tunasema ni narrow thinking, kwa sababu unafikiria kwamba hapa unaubeba ushabiki ule, ushabiki ule unaubeba kuupeleka sehemu ambayo haistahili. Good governance haina uhusiano wowote na matokeo. Wale watu wanakuwa wanaambia kwa nini timu yao haifanyi nini, haishindi, haifanyi vizuri. But that is not poor governance.
It's not. Sio poor governance. Governance ni kuona kwamba kuna corruption, kuna rushwa, hakuna uwajibikaji, vitu haviko wazi, hakuna transparency, unaendesha vitu unavyojua mwenyewe. Hiyo ndio poor governance. Ina principles zake. Sasa pengine hakuelewa hata poor governance atakiwa kuzungumzia nini. That was uncalled for. Kwangu mimi it was very unfortunate. Kwa sababu mtu ambaye anataka kuprotect mpira wa Tanzania hafanyi protection ya mpira wa Tanzania. Na bado tunalifanyia kazi tuweze kusema nini. Kwa kweli amekosea Simba, amekosea nchi. Kuna klabu hapa Afrika zina poor governance, hata mishahara ilipo. Kuna klabu kutwa zinashtakiwa FIFA na wachezaji, zinashtakiwa FIFA na makocha. That is poor governance. Umeona mkataba ulipi mtu mpaka anakupeleka FIFA, mpaka upeleke FIFA hujamlipa zaidi ya miezi miwili mitatu. That's poor governance. Hasemi. Club licensing inataka mpaka timu ziwe na viwanja vya mazoezi. Kuna timu hazina viwanja vya mazoezi, zinazunguka zunguka tu. Hawasemi. Kwa kweli katika hali ya kawaida sikutegemea kitu kile kifanyike. Na hata bodi hatukutegemea kitu kifanyike. Pengine tutajulisha mamlaka ziweze kujua kwamba hichi kinachofanyika si sawa. Na nafikiri kama nchi pia watu wajue nafasi zao. Unapokuwa kwenye nafasi fulani, unapewa nafasi fulani, unatoa ushabiki, unafanya vitu ambavyo vinaweza kupromote mpira wetu, vikapromote nchi. Sasa yule mzee Magoma kila siku anazungumza pale, nayo haoni, ilikuwa hiyo ni tatizo hiyo. Wakitoka leo wanachama 10 wanazungumza wakapiga kelele, tayari hiyo ni poor governance. Come on. That was uncalled for. Kiukweli kabisa hatukufurahishwa. Wanajaribu kujificha, lakini kila mtu anajua intention yake ilikuwa ni nini. Sisi Simba hatushindani na mtu. Simba sisi tunashindana na targets. Kuna watu kutwa kucha kila siku kila siku lazima iongelee Simba. Sio apate attention. We don't. Ahmed, kwanza usiwataje kwanza. Sisi tuna chakula kimejaa kwenye meza vya kufanya vya maana. Hii sio kutafuta nani. Sisi tuna agenda tunakuja nazo za maana za kuifanya Simba iwe bora. Sisi tutashindana na standards zetu na target zetu. Hatuwezi kukaa kutwa tunataja timu tu, yaani kila mtu akiamka ni short lived, itakwenda itaisha tu. Sisi tutaweka mikakati ya kuendeleza timu kimkakati ambapo tunaona inafaa, na itakuwa ni 360 degrees. Timu ya mpira, timu ya wanawake, timu ya watoto, infrastructure na membership growth na engagement. Tunaenda kutoa tangazo, tumempa jana mamlaka, tangazo la director wa membership, tangazo la director wa technical upya kwa vigezo vipya. Tunataka timu ambayo inakuwa kwenye engo zote. Hatutaki vitu vya propaganda propaganda tu hivi, ili kesho na kesho kutwa hata tukiondoka sisi hapa, anakuja mtu anakuta kuna watendaji waliokamilika, kuna vitu vimekamilika katika Simba, klabu inapiga hatua kubwa. Trust me, this club is going to be great. Sio kwa maigizo, kwa kuweka malengo yake wenyewe ya kukua na kuacha klabu vizuri. Mimi sijakuona usio Manchester kila siku wanasema sweet timu gani. Wanaweka malengo yao. Hiyo ndio Simba, ndio vision ya Simba ya kuijenga Simba hiyo. Samahani kama nimekuwa mkali kidogo.
Mwenyekiti, unachokuongeza?
Hii imezungumzwa ya dabi. Mwenyekiti kwa